Nikupongeze kwa dhati kabisa kwa kupata heshima hii kubwa sana duniani, na sisi tunaona ni sehemu ya mafanikio hayo kwa sababu ya mizizi yako ya huku Zanzibar. Na kwa hiyo kupata mtu aliyeachieve kama wewe, sisi pia tunaona fahari huku kwa sababu ya mizizi yako na Zanzibar. Kwa hivyo leo nimefurahi kwamba mara ya mwisho ilivyotangazwa nishani yako ile, nilikupigia simu kukupongeza.
Tumezungumza.
Leo nimefurahi kwamba umeweza kuja wewe mwenyewe hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo tunashukuru kwa utayari wako wa kufanya kazi na sisi hapa Zanzibar katika maeneo mbalimbali, ikiwemo hili la masuala ya kama haya tulilozungumza, book fair. Zanzibar ni nchi ya utalii, na wenzetu wanavyofanya wanaunganisha events ili kuvuta watu. Ukienda Dubai kwa mfano, kuna kila aina festival. Itakuja ya shopping festival, ikitoka itakuja ya exhibition hii, ikitoka itakuja exhibition hii. Kwa hiyo na sisi tunayo fursa ya kujifunza kutoka kwao, na moja ya maeneo kama hii book fair nayo nina uhakika itavuta watu vile vile. Kwa hiyo ushiriki wako au utayari wako katika kushiriki ni jambo ambalo na sisi tunalishukuru, na tunakushukuru na kukupongeza kwa utayari wako wa kufanya kazi na sisi. Kubwa kwetu sisi ni ujio wako, na vile vile nili extend invitation wakati ule nikasema ukipata nafasi karibu Zanzibar kupokea mwaliko ule, tuna wajibu wa kukushukuru. Na kwa kweli niseme tu kwamba tunaona fahari ya kuwa na association na mtu ambaye amepata achievement kama wewe. Kwa hiyo tunakushukuru sana, karibu sana na wakati wote. Naona una good team hapa. Hawa wanataka kukutumia katika mambo yetu ya utalii.
Mimi sina hofu, tayari. Zungumza kuhusu pengine tufanye book fair hapa Zanzibar. Itakuwa book fair itaalika publishers kutoka nchi nyingine, na watu wanaonunua mabuku, wanaouza mabuku na waandishi pia. Na desturi book fair inakuwa ni kama vile unasema kwa sisi tuna waandishi, lakini pia unasema sisi tunataka kuwaleta waandishi wengine. Na pia tumezungumza habari hapo, pengine kuna tunzo itatolewa kama kila mwaka, kila miaka miwili, kwa kuwapa zawadi watu wale, kuwasaidia watu wanaoandika hapa, waandishi wa hapa vijana. Mambo kama hayo tumezungumza naye, katusikiliza, anasema ataendelesha. Nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa. Nimeondoka, nimekwenda Uingereza umri wa kiasi miaka 18 hivi, lakini kila siku naikumbuka Zanzibar, na mara nyingi nimerudi, nimekwenda, nimerudi, nimekwenda, nimerudi. Kwa hivyo Zanzibar bado iko si moyoni tu, hata iko kichwani. Ndo nimesema kwa mimi tayari, kwa kama hii nilivyosema, hii habari ya book fair nitasaidia kama ninavyohitajiwa. Mi tayari nitarudi, nitasikiliza, nitaona nini naweza kufanya.